Mimi mwenyewe kwanza nilishangaa. Yaani ile kabisa ile reality kwamba kanifuata, amenitamkia hivi kabisa kwamba ananitaka wazi wazi.
Haya, na ukamwambiaje?
Sasa mimi nitamwambia nini? Mimi nikamwambia kama ukikubali kubadilika, mimi nitakuwa na wewe. Sasa unafikiri mimi Doli hapa ningemwambia nini? Hebu nisaidie wewe.
Nikamwambia hivi, njoo kanisani, ukishakuja nitakupa jibu. Sasa unamwambia akibadilika, amebadilika tu. Kubadilika kuna aina nyingi.
Sasa aya ndo akija kanisani ndo kaja sasa kanisani. Akanambia nimekuja kanisani afu nimpe jibu sasa inakuwaje?
Hapana, sina maana kwamba aje siku hiyo hiyo umpe jibu. Ni kwamba awe amekuja kanisani. Hapana.
Nilijua ni siku hiyo hiyo tu aje afu nimpe jibu.
Hapana.
Nataka nishangae. Lakini Doli, mpango wetu uko pale pale uendelee hivyo hivyo. Mimi kaja kanitongoza, najua hata atakuja na kwako atakutongoza. Akikutongoza na wewe usikatae tu kwa sababu kanitongoza. Mpango wetu vile vile, yani ile ni kondoo. Tuhakikishe mpaka tunaiingiza kanisani, tunaingiza kwenye zizi.
Katika hilo ondoa shaka. Maana mimi naamini Mungu yupo, lazima atakuja kanisani. Kwa upande wetu.
Ila atabadilika eti.
Lazima. Tunaona hata wewe mwenyewe kuna changamoto. Yaani hii kazi tulionayo kuna changamoto. Hakuna jambo lisilo kukosa changamoto ndani yake.
Ni kweli
Kwa hiyo inatupasa tumwamini Mungu, maana yeye ndio muweza wa yote.
atatusaidia katika yote. Na wewe mwenzangu, nikupe tu hongera zako. Ulijitahidi wale vijana watano wote wakaingia kanisani.
Sana. Ndio amini Mungu yupo.
Na hamna tawi alokuoa.
Mungu yupo, anatusaidia katika kila jambo.
Haya rafiki yangu, mimi nimekuita nikwambie mambo haya.
Sawa, mimi nashukuru naona juhudi zako. Nazidi kuona unavyopambana.
Niombee tu Mungu mwenzangu, sio ikatokea.
Sawa, Mungu atusaidie. Basi naweza kwenda, mimi naweza kwenda.
Mimi mwenyewe naondoka, nabaki hapa nafanya nini? Wakati mimi nilikuita tu tuongee haya.
Basi. Haya, hamna shida basi.
Tuongozane mwenzangu.
Mwana, hebu niambie biashara ilikuwaje ile juzi? Na tumeachana hapa kimya mpaka hivi tunakutana hivi.
Mwanangu si unaona mimi mwenyewe nilivyo mwanangu, yani hata sielewi, yani sielewi.
Nilikwambia mzigo utanisaundisha mdogo wetu, alafu leo kinatokea kile kile.
Wala sio hivyo. Nimeshakwambia Kristo sio mwana, yani yule kabisa yule miyeyusho. Afu yule Kristo anakuwa kinoma.
Wote kuniambia yeye anatufanyia mipango kwenye biashara zetu tusinyoke.
Yaani mimi kwanza nisikilize, mimi si yule anatuchomea kule.
Muda wote tunahangaika na begi mgongoni.
Wale wala sio mlokole yule.
Yule.
Mimi kule mwanangu nimetimuliwa kinoma.
Acha masiara babu.
Kweli mwanangu, da.
Kama kuna watu nakula nao dili niambie.
Sio kuna dili mwanetu.
Alafu ujue nini? Yule mwamba kusema eti anapigania ulokole si na nini ni muongo. Yule baba anakesha kwa waganga yule mdogo. Yule mdogo wako anakesha kwa waganga yule jamaa. Ehe. Oya vipi Chris? Kama kawaida.
Vipi bwana?
Kaa rafiki yangu kaa.
Anakaa wapi mwanangu?
Mpe nafasi sasa. Nongo ya nini?
Kaa hapa mwanangu, tukupe makazi yako.
Kaa mdogo, kaa mwanangu.
Mwanangu njoo kae hapa.
Kaa Chris. Oya nakuaje mjomba? Poa, mambo vipi? Fresh, mbona kinyonge?
Kinyonge vipi unamuuliza nini huyu? Oh, kidogo kimekuleta nini hapa? Wewe umefuata nini hapa mwanetu? Kimekuleta nini? Oh, mwanangu kimekuleta nini hapa?
Awe Gola mtu mbaya waue.
Oh, Chris. Kimekuleta nini hapa? Umefuata nini?
Alafu nakushangaa mnyonge na kuuliza mbona mnyonge, mbona mnyonge kimya mjomba. Vipi Chris?
Wewe mwanetu wewe umebadilika siku hizi eh.
Eti sasa
Anaambia hebu cheki kwanza hapa mazingira ya hapa. Shati mikono mirefu nini?
sisi watu tukimwona mtu kama hivi tunajua ni mwalimu.
Bwana kwa hapa.
Kabisa kijinga tu.
Yaani nyie, yaani hapo siku hizi wewe unachukuliwa unajiweza, yani unaniweza, yani muda wote tu wewe, yani wewe ni kuni. Yaani unachukuliwa unaniweza, si ndio? Wasema sema tumpishe ibilisi, sikuja kwa ajili ya hayo. Nimepita hapa tu ni Nipite kwa washikaji zangu, nipite hapa niwape ushauri nini, si unajua haya ni maisha. Kwa hiyo lazima tupeane ushauri. Unajua baraka zimekuwa nyingi toka mimi nimeanza kwenda kanisani.
Hapo hapo unamsikia? Mambo yetu hayaendi siku hizi, yamesimama. Mambo yetu yamesimama kinoma mwanetu. Sababu ni wewe. Juzi umenichoma, afu unasema eti wewe unakuja na baraka hapa. Oa, kwanza sikiliza. Ujue sisi tushakukataa. Tangu juzi tunajadili kuhusu wewe, tushakukataa.
Wewe mwanangu Chris unasema
Hatukutaki. Hatukutaki maskani yoyote ile bro.
Babu, mbona una haraka?
Sio na haraka, mimi ndo nakuchana ukweli.
Subiri wewe mtoto mdogo, vitu hivi viwezi, subiri.
tata sikiliza mdogo wangu.
Sasa baraka gani anatuambia huyu
Subiri.
Oh, poison.
mchizi?
Sikiliza.
Poison, katika watu unaowaelewa ni wewe, unaweza ukawa brother nini, si unajua, lakini udogo anachangamka tu kwa sababu ndo bale bale zinasumbua.
Hizo baraka, swali langu mimi hizo baraka za wapi?
Sikiliza sasa nikupange.
Sielewa.
Unaona muda huu mimi nilipopiga pamba hivi hapa naenda kuonana na Patrick. Alafu kuna mpango wetu tumeupanga, kuna mchongo fulani hivi, yani mwanangu ukitiki huo, mimi nawaambia hapa maskani hamtakaa kinyonge.
Wewe Patrick anajiita mzee wa kanisa, si mzee wa si mwenyekiti wa kikundi.
Sema mimi nataka niwaambie nini? Mpaka ninafika hapa, nimepita hapa maskani kwa sababu gani? Nataka niwape mchongo kwamba kanisani ndipo kuna kila kitu. Unaona sasa hivi mimi naenda, tunaenda kuongea na Patrick kuhusu mchongo. Alafu tukisha upiga huo mchongo, mi wanangu nyie naamini mtabadilika kupitia mimi, mtaokoka.
Unamuelewa huyo?
Mtaanza kwenda kanisani.
Wewe utubadilishe sisi. Wewe utubadilishe sisi.
Angalia, oa sikiliza.
Huo mchongo, yani huo mchongo nakwambia ni mchongo, sio michongo
Utubadilishe sisi.
Sikiliza.
yenu hii ya nani.
Sikiliza. Yaani Chris mimi sikuficha rafiki yangu. Hapo usituletee mambo ya kanisa, usituletee mambo ya msikitini.
Hivi wewe ukoje?
Umetuelewa sijui? Yaani hapa wewe sio utakuta.
Utubadilishe sisi. Tuache kwenye vigodoro, tuache kwenye vigodoro.
Mwanangu, kuna maskani
Tuache vipi huyu?
za kiume mwanangu atuletee michongo ya mama. Mbona tuletee mama mwanangu vipi?
Utubadilishe sisi.
Si nyie shida iko wapi kwani? Mimi si nimewaambia tu, kwani nawalazimisha?
Unaona kuna msalaba hapa.
Mimi nawashauri.
Unaona kuna mwenge na kuna nyota hapa.
Alafu sasa hivi mambo ya ugomvi mimi, yani nishapishana nayo kabisa. Yani mambo ya ugomvi mimi nishapishana nayo kwa sababu sasa hivi mimi mstaarabu.
Unajikuta mwema.
Yani hata nikipita mtaani watu wanaita, "Oh, Chris mstaarabu yule, Chris mstaarabu yule, anapiga pamba nini, anaenda kanisani."
Sawa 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 sawa.
Yani mambo yale ya kistaarabu staarabu, sio kama wewe.
Tumekusikiliza. Nisikilize, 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 nisikilize sasa.
Usihubiri hapa, usiujaja kuhubiri. Tunaongea kwa point, sio na ubiri.
Tumekupa nafasi tumekusikiliza. Ila kwamba sisi tushakukataa. Wewe sio mwanetu. Sijui unanielewa hapo? Wewe sio mwanetu. Kwa kwanza dakika inayozungumza hivi tupishe.
Au sio?
Yaani sio maskani tu.
Yaani mimi ni muungwana wako.
Maskani yoyote ile, wewe usikanyage, wewe sio mwenzetu.
Mimi ni muungwana wako. Mimi ni muungwana wako, lakini mwanangu kwa namba hii ulioianzisha.
Wewe una nini?
Mimi sio muungwana kaka. Muungwana nimeutoa mwanangu. Mimi nishajua moja kwa moja mwanangu nakuja hapo na tupangie dili tuingie chimbo gani? Tukatafute mibama wapi? Tukatafute michanga ya maana wapi? Unakuja hapo naongea mambo ya kanisani.
Oa, Poison. Mimi na wewe tumeishi muda mrefu. Huyu dogo alikuwa hajafika.
Kabisa.
Sikiliza sasa, mbona unapenda kuongea ongea wakiwa wanaongea wakubwa? Alafu siku nyingine uwe na adabu.
Alafu nyinyi mbona mnapenda kugombana gombana? Nyinyi mbona mnaongea kwa kugombana?
Huyo anapenda kulopoka lopoka, yani muda wote nikitaka kuongea na nikatisha. Wewe vipi?
Sawa kaka, tulia.
Au ndo unajikuta mwana nini wewe?
Tulia.
Oh, nisikilize Poison.
Tulia.
Mademu wale wa vigodoro wale mademu sijui tunaenda wapi. Mwanangu ana vidonda mwili mzima. Yaani unataka nishauri nirudi kwa mademu wale?
Oa, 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 oa. Oa. Kwa wewe vidondo umeviona leo. Vidondo umeviona leo. Wewe sio unapiga kila siku mwanangu unatushauri, siku nyingine wewe ndo unatoa hela.
Kama kile kidemu alichochukua juzi eti kapita nacho anatamba.
Wewe sasa leo huyu hana point huyu.
Mimi kile nishavuruga sana. Yaani nakijua mwanzo mwisho.
Oa bro.
Alafu sikiliza hiyo tabia unaileta wewe.
Nafahamu yani kila kitu.
Tembea sasa.
Umesikia? Tabia unaileta wewe.
Wewe sasa hivi ndo unaona hamna
Huko tulikotoka huko, huko tulikotoka huko. Au sio bwana? Wanatujua. Sisi ni akina nani?
Au sio?
Walienda pana makanisa yao tukaambiwa ishu ya kanisa na sisi tofauti. Ishu ya shehe na sisi. Sisi ni hapa hapa.
kwenye vigodoro nini? Mambo kama hayo. Sikiliza, sikiliza.
Hamna tena.
Oa mwanangu wewe nafikiri ungechora.
Chole niende wapi?
Yeye kwanza huyu mimi usimwamini huyu.
Kwa mwanangu maskani yetu ondoka.
Huyu simwamini huyu. Anaweza kaa na jambo lake huyu.
Niondoke maskani?
Amini.
Hii maskani ya kwako.
Tunarudi kusema tunakuomba.
Hii maskani ya kwako.
Unataka uje pigo gani sasa hapa?
Chris, tunakuomba ondoka.
Oa, sikilizeni.
Sio kumuomba huyu.
Wewe umesema na umeapisha shari.
Nisikilizeni.
Wewe umesema mstaarabu, ondoka,
Kabla hajaja shetani nakuomba ondoka.
Nisikilizeni, nisikilizeni.
ondoka. Nini?
Mimi kitambo sana hivi.
Kitambo nini bwana bro?
Hakuna cha kitambo. Huyo wa kitambo ambaye kutimuliwa.
Tembea. Wewe sio mwanae tu.
Mimi hapa ningeamua
Wewe sio mwanae tu, tembea, acha mna pepe, acha maelezo mengi, wewe tembea.
Elewa Kiswahili. Chris, elewa Kiswahili. Wewe sio sema unatembea na Mungu. Unatembea kwa imani ya Mungu.
Tembea tupishe sisi.
Oa, tufanye hivi tumpishe ibilisi.
Tuache sina shetani wetu.
Kwa sababu hapa mimi niking'ang'ania hamna wa kunitoa.
Tupishe. Ibilisi, ibilisi.
Ibilisi wewe unamjua. Sasa Ibilisi si ndio
Tembea
Yaani mimi
akili.
bro.
niking'ang'ania hapa hamna wa kunitoa. Na hapa maskani muda wote narudi na hamna
Hakuna kutoa vipi wewe? Tembea.
Sikiliza.
mtu wa kupinga.
Bana.
Sawa, tunakukaribisha kwa mara ya pili.
Dada deni.
Tia hamu bila shuruti bro.
Njoo.
Au sio? Mimi hapa nakuja na hakuna mtu wa
Tembea.
Tunarudia kukwambia hivi. Tunarudia kukwambia hivi.
kunipinga hapa. Hakuna mtu wa kuniondoa, tembea nini?
Huyo Ibilisi unayemkwepa wewe, Ibilisi unayemkwepa mimi ndo master wake.
Pasta, pasta huyo.
Au sio?
Oa, oa.
Ibilisi mimi ndo master wake, sawa.
Yaani wewe Nyie mna bahati kwa sababu leo ninaenda
Kata.
Oh, nenda wewe
kuonana na mtu.
Unaenda kuona na mtu muhimu
utatufanya nini wewe?
Naenda kuonana na mtu nikapige dili, lakini hapa
nani? Nani?
Wewe baba.
ningekinukisha hapa.
Ili mtu na akili zake eti kinaenda kuona na mtu muhimu, mtu muhimu gani?
Wenyewe mnanijua.
Bado chembe chembe za ushetani unazo tu mtu
Oh, tushakataa wewe.
Babu, babu nini babu?
Wewe tushakataa, tembea vipi?
Tuone, wewe una imani, unatutisha, unatutisha.
Oh, wewe nini? Wewe mchumba tu.
Eti unamuelewa
Mchumba.
Chunga kauli. Dogo, chunga maneno yako.
Zuchu mchumba eh.
Yeye atakuponza, chunga maneno yako. Mimi hapa masali kitambo. Oa, oa, wewe chukulia poa.
mwanangu ameharibika ujue yule.
Oh, asharibika yule.
Wewe chukulia baridi hivyo hivyo.
Ninarudia kukwambia mdogo wangu, ameharibika yule.
Yule sio mwanetu.
Ujue tunamkosa yule. Amepotea ujue.
Achana zile hizo
Maisha gani haya?
Yule ameshapotea yule ujue.
Hazituhusu tena, hiyo sio mwanetu tena. Yule ashapotea.
Oa, sio kesi. Asituletee tena dharau ujue.
Yule ataingiaje hapa sasa?
Yaani mimi nacholalamika hiyo tunarudia kusema yeye kapotea yule mdogo.
Ashapotea yule.
Yaani hapa blaza kuna changamoto ambayo imenikuta mimi. Oh. Nikasema nikushirikishe kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu kwa sasa. Unafahamu nilikuwa naishi na washikaji pale kijiweni nini, wanangu wale. Kwa hiyo nimefikia hatua wananikataa. Kama hivyo wameshanipimua kabisa kama hawataki maskani niingie pale. Eti kisa mabinti wa kilokole wanaona kama nimewasaliti pale.
Chris, mimi naona wamefanya vizuri kukuacha. Kwanza utamtumikia Mungu vizuri, kwa sababu ile kundi hata mimi nilikuwa silipendi, na ndio maana nilikuwa nakushauri sana. Kwa hiyo walipokuacha wamefanya vizuri pia.
Lakini wale ni ndugu zangu wa karibu. Unaposema kwamba bora walivyonitimua utakuwa unakosea, kwani nimetoka nao mbali. Pamoja na kwamba mambo yao wanayoyafanya sio na, lakini ni watu ambao tunasaidiana kwenye shida na raha, tumebebana kwenye matatizo mengi. Kwa hiyo siwezi kuwaacha hivi hivi. Mimi naona kama mimi nilivyokubali kubadilika kuokoka hivi, nina nafasi pia ya kuwabadilisha wao. Kwa hiyo sitakiwi kuwatenga.
Chris, unachokizungumza huko sawa, lakini wewe wale kwa kukuacha sasa hivi wamefanya vizuri, kwa sababu walikuwa wanakupoteza. Walikuwa wanakupoteza. Mimi kivyangu nimefurahi, yani nimefurahi sana kwa sababu utamtumikia Mungu vizuri bila hilo kundi.
Wako.
Ile kundi sio zuri kwako.
Sawa, pamoja na kwamba sio zuri, lakini wale ni ndugu zangu. Nimetoka nao mbali sana. Siwezi kuwatenga. Mimi ninachokiomba brother, mimi na wewe tushirikiane, walau na wao tupate kuwabadilisha. Wale tulipanda boti moja, kwa hiyo siwezi kuwaacha sasa hivi. Mimi naomba tu fanya hivyo, nisaidie ili na wao tuweze kuwabadilisha kama mimi nilivyobadilika.
Umesikia? Kuna vitu vingine vinakuwaga na mwisho au wakataka
Subiri kwanza, Doli anapiga.
dole. Ah, sawa.
Halo.
Ndio Doli. Ah, sasa hivi eh?
Awe Gola mtu mbaya, waue.
Okay, basi ngoja nikutumie location tukutane wote. Au kama vipi nikutumie location nilipo mimi uje au okay, basi kuna sehemu nzuri, ngoja nikutumie location tukutane hapo. Ah, poa, sasa hivi nashukuru sana. Nashukuru sana. Haya, asante, nakuja hapo nakutumia eh. Ah. Sasa basi ongea sikusubiri.
Tayari unaenda kwa Doli.
Ngoja nikaongee na Doli. Kama mambo mengine tutayamaliza, si wewe upo? Wewe upo.
Sawa. Lakini mimi kama nilivyokuambia, siache kumtumikia Mungu ukaendelea kufuata makundi yako. Ama makundi yako mimi siyapendi. Wewe tumetoka mbali.
Hayo brother, siwazi.
Sawa.
Hayo ya kawaida sana. Mimi tutaongea ataisha.
Yaani amekupigia Doli huko na pressure haraka hivi.
Ah, wewe. Hizo mambo unajua ukiwa moto. Nakucheki bro.
Haya sawa bwana. Wewe kijana ameroka bwana. Haya.
Rock, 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 rock. Rock me, baby, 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 baby.
Kula kitamu.
Sana.
Doris. Naona kabla hatujaendelea na swala la kula, nizungumze jambo ambalo limefanya mimi nikuite leo. Najua sio rahisi wakati wa chakula, lakini mimi ningependa kwa muda huu tutumie kuzungumza mimi na wewe. Mimi nimekuita hapa. Ni jambo la msingi sana la kukueleza wewe. Doli, kwanza nitanguliza samahani kama nitakuuzi kwa mazungumzo naenda kukwambia au nitakukera.
Bila samani.
Nashindwa nianzie wapi?
Anzia hapo hapo.
Nianzie hapo hapo. Doris, kiukweli umekuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Umekuwa msaada mkubwa sana. Umenisapoti kwa vingi, umenisaidia kwa vingi, umenishauri kwa mengi, na nimeyaona mafanikio katika ushauri wako. Hivyo nimeamua nikuite leo hapa ili nikueleze kila ambacho moyo wangu unatamani nikwambie. Ila kabla sijakwambia, nitangulize samahani kama nitakuuzi au nitakukosea kwa hichi nitakachokisema.
Usijali, kuwa na amani.
Kweli. Oh, Doris, toka mimi tumekutana na wewe, ulikubali hali niliyokuwepo nayo na mpaka leo unakubali kunibadilisha. Haswa haswa nikikumbuka siku ile unanipa namba kakaangu hataki. Yaani nakumbuka vitu vingi, naona kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Umeplay part kubwa sana. Hivyo yani umekuwa kama zawadi ambayo Mungu amenipa. Maana yake ni zawadi ambayo ni ya thamani sana kwangu. Maana uliyoyatenda kwangu ni ya thamani, na ninaona ulichokifanya kwangu, kwa upande wako unaweza ukakiona ni kidogo, lakini kwangu ninakithamini sana. Hivyo nikaona sio mbaya nikikukabidhi moyo wangu, nikupe ulinde, utunze, ili usije ukapatwa na chochote. Yaani nikukabidhi moyo wangu unitunzie. Yaani inamaanisha Doris, mimi nakupenda
Rock me, baby, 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 baby.
na ninahitaji niingie kwenye mahusiano na wewe, ila kama nimekukosea naomba unisamehe.
Unanipenda mimi? Unanipenda?
Na vipi, mbona guna guna?
Hapana.
Rock me, baby, baby, baby.
Yaani sina uhakika kama kweli unanipenda, maana huko mtaani nasikia taarifa zako. Yule kiwembe yule, yeyote anapita naye yule.
Ah, Doli, watu hapa duniani wanaweza kaongea kila kitu kwa sababu sisi binadamu hatupendani. Isitoshe watu wenye roho kama sisi waga tunachukiwa sana. Yaani mimi ni mtu fulani mwenye kutoa misaada, kusaidia pale inapobidi mtu amekwama, mimi namsaidia. Ndio kama wewe siku ile unamkesha kanisani nikakupa kile kijisenti kile kikasaidia. Kwa hiyo watu vitu kama vile havipendi. Hawavipendi vitu hivyo. Kwa hiyo mtu anaamua tu kukuzushia hivyo. Lakini mimi siko hivyo unavyosema. Kama aliongea kaka Patrick ile wale wana roho ya hivi. Kwa sababu wale mimi nawajua na mke wake huwa wapendi mafanikio yangu. Kwa hiyo kama wale usijali. Ila mimi nakuaminisha kabisa kama nimebadilika, na hata kama uliyasikia hayo ni binadamu tu anaongea, ila mimi nakupenda na nipo tayari kwa lolote utakaloniambia.
Sawa. Sawa, lakini na masharti. Kwanza kabla ya masharti, nataka kujua niko peke yangu kweli?
Doli, kwa hilo ondoa shaka. Yaani uko mwenyewe, uko peke yako. Uko peke yako. Niamini basi.
Basi sawa, lakini kuna masharti ambayo natakiwa uyafuate ili mimi niwe mkeo. Sharti la kwanza ni wewe kuja kanisani. Sharti la pili, kuja kanisani kila siku bila kukosa ratiba za ibada zozote zisikupita hata hiyo hata moja. Sharti la mwisho na la tatu ni uwe mwaminifu katika kutoa fungu la kumi kanisani. Ni hayo tu, nimemaliza.
Kumbe hivyo. Haya mimi kwangu sio masharti.
Ila
Huo ni wajibu. Yaani nikiwa na mtoto mzuri kama wewe, mtoto mrembo, yaani mtoto unayejitambua, ninawezaje kushinda vitu vidogo kama hivyo? Mimi nilikuwa nafikiri labda naomba kitu kikubwa. Hivyo kwangu mimi nitatimiza. Madam tu uniahidi kama wewe utakuwa na mimi. Yaani ukiniahidi hivyo tu basi. Yaani hivyo, yaani sio vitu vikubwa sana kwangu. Ni kila kitu nitafanya.
sawa, lakini nataka kupata tena uhakika, niko peke yangu?
Doli, kwa hilo ondoa shaka. Yaani uko mwenyewe, uko peke yako.
Maana nasikia huko mtaani unawachakaza vibaya.
Doris, mimi haki ya nani nikikuachia simu yangu hapa naweza, yaani anaweza ukashinda haja kupigia mtu yoyote wa kike, labda tu michongo michongo ya kazi.
Kama umemwambia asipige muda huo simu anayo Doli.
Basi yani wewe mimi niamini tu. Yaani mimi ukiniamini utafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe pia nakuamini. Ila ninachokiomba tu kwako, usije ukabadilisha maamuzi yako. Kama kweli umeamua hilo, mimi niko tayari kubadilika kwa ajili yako.
Sawa.
Basi mimi nashukuru. Sina cha kukulipa.
Ila nataka Jumapili nikuone kanisani.
Hilo jambo dogo kwangu.
Alafu nataka uje umependeza. Yaani kila Jumapili uje uwe umependeza.
Wewe mwenyewe si unaona sasa hivi unaona?
Hata nikimwambia baba nina mchumba, kweli baba anasema mwanangu kweli amepata mchumba.
Kweli. Si unaona
Haya basi tuendelee.
Tuendelee kula Doris. Siku ya leo ni njema sana kwangu. Yaani hiki chakula nitakikumbuka maishani mwangu.
Kitamu sana.
Na kimeongezewa na wewe ulivyonipa majibu mazuri. Hapa brother tulikuwa tunasubiri huko wanarekebisha rekebisha. Nishaagiza lakini usiwaze utatoka hapa umeshiba vizuri.
Hamna shida. Sasa hivi nakuona unabadilika badilika. Kidogo unabadilika kidogo.
Kwa hiyo usiwaze utatoka vizuri.
Mungu anazidi kukutengeneza.
Ndio. Sasa brother, kwa kuwa wewe ni mtu wangu wa karibu, pia ni mshauri wangu. Tumeshirikiana kwenye mambo mengi, tulikotoka ni mbali. Kwa hiyo nathamini sana ushauri wako. Na jambo ambalo limenifanya nikuite hapa ni kuhusiana na mabinti wawili. Huyu Ivoni na Doris. Si unakumbuka siku ile tulikuwa tumekaa pale, alinipigia simu. Nikakwambia nakuja mara moja, nikatoka.
Ndio.
Sasa nimeenda kule mwanangu, tumefika kule, tumepiga story nini nini nini. Nikashangaa mtoto kama anaingia kwenye anga zangu. Nikashangaa mtoto analegea fulani hivi. Mimi mwenyewe sikuchelewesha, nikasema uzalendo kanishinda. Bwana, nikamtongoza na mtoto kaitika, mtoto kakubali.